Sasa hivi shaninilia. Mwambie baba, kaa naye baba, panga naye vizuri. Hebu naomba huu muda huu angalau lisali moja na kwenda kujiendeleza kidogo. Sawa? Tuna vikundi mbalimbali huko, tuna watu manispaa tumejipanga siku hizi manispaa, ugatuzi umekuja, kila idara tuna mtu, tuna msaidizi mratibu wetu, lakini ana msaidizi mkurugenzi wa elimu. Tofauti na zamani kulikuwa kuna gap kidogo. Zamani mkurugenzi mwenyewe, mkurugenzi mkuu mwenye Mheshimiwa Natepe anaona mimi hapa sekta zote zile inakuwa kazi, lakini sasa kila sekta unaijua wewe imeletewa msaidizi mkurugenzi. Huyu ashughulike na yale masuala ambayo yanadili. Mimi nipo kwa ajili ya elimu tu, yupo mwingine kwa ajili ya afya tu. Ndio mnaona siku hizi mara wanakuambia neno wapi Kinuni, wanapima malaria, wanachanja malaria, wanapima. Mara leo wanakuambia tuko Bwefumu, Sasa ndio ile harakati ya nini? Masuala ya ugatuzi. Ugatuzi maana yake kusogeza huduma kwa jamii. Hii jamii baada ya zamani uende wizara ya elimu au uende wizara gani? Siku hizi hakuna, siku hizi huduma zote zipo manispaa. Hapa hapa tunamalizana, unakuja naambia huyu bana, kuna kituo changu kimoja viwili vitatu hakina hivi. Wewe tujitahidini na kutafuta elimu. Huna vitabu, njoo nitakuongoza wapi utapata vitabu. Huna mabuku, sina mamlaka ya kugaia mabuku, lakini mamlaka hayo nitakuwa nayo kwa kugaia wewe mwana kisomo. Umefahamiana? Pengine pesa yako ndio hiyo yote umegaiwa nini, umewekewa na kwenda nunua tungule, usiharibu, kanunue tungule. Njoo hapa mwalimu, nenda kasome, nimeambiwa nipate mabuku matatu, hayo nitakupa. Sawa? Au nitapiga simu siku yoyote ile, nikujue unakaa wapi, ameni kwa Wefumu, nitamwambia mwalimu mkuu bwana anakuja mkoa wa kisomo agaie mabuku matatu matatu. Tumefahamiana? Kwa sababu hatutakiwi tuyauze, lakini kwa kuwapa walimu au kuwapa wanafunzi wetu waweze kusoma, tunaweza tukapata hivyo. Mwisho nimalizie, shughuli yetu imesema sio kubwa kubwa zaidi, nazungumza jamani, tujiendeleze. Tujiendeleze, tujiendeleze, tusitoke hapo. Elimu haina mwisho, jitahidini. Na nashukuru juma hili la elimu tumelianza nafikiria tangu juzi, wengine leo tulikuwa katika viwanja vya mipira. Bado serikali yetu inatujali bado, isipokuwa sisi wenyewe tu raia. Tumefahamiana? Serikali yetu inatujali kwa nguvu zote, haijatuacha nyuma. Lazima tusomeni, lazima tujifunze. Na sisi ninachowaomba tuwe mabalozi wazuri kwa wenzetu, tuwatafute wale wote ambao walikuwa bado hawajaipata taaluma hii, tuwatafuteni ili tuweze kwenda sambamba, tusije tukaaibika. Amepigwa simu, ajue anaambiwa nini, tunadanganyana Amefanywa hivi, ametumwa message nampelekea, hebu niangalie ametumwa message. Mambo mengine kunga mpoze wangu Sio kila mambo kila mtu tu nini. Kuna mambo mengine mwenyewe ninilie. Kuna mchezo ule mimi nilila sana Mheshimiwa Chimbeni ule nini yule. Tayari alipopelekwa ile barua ile, yani mpaka leo bado naikumbuka ile barua alopelekewa. Mwenyewe kaona labda kaletwa mazawani akwenda kula hapo bana, umeachwa pale pale, aliingia kweli kweli hasa nini. Kwa hiyo tujitahidini mambo mengine uyamalize mwenyewe. Sawa? Uyamalize mwenyewe. Nafikiri baada ya hayo machache mimi nashukuru sana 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 kwamba mmemaliza hatua hii na tuendeleeni na hatua.